Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sana kwenye Jagina, mfululizo wa vipindi ambavyo vinakupa nafasi ya kukutana na vijana wanaofanya vitu kadha wa kadha vinavyoleta tija kwenye jamii. Leo niko eneo la Mwenge ITV, nakutana na mwanadada anafahamika kama Evelyne Gotora. Yeye ni mjasiriamali, amedili na vitu gani sana sana? Usitoke pembeni ya TV yako, twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi naitwa Twalib Nasoro, nite Jagi Boy. Mtazamaji wa ITV Super Brand, kama ambavyo nimekuambia, niko eneo la Mwenge ITV na kutana na mwanadada anaitwa Evelyne Gotora, sehemu inafahamika kama Sleep Off Now. Nini nahusika hapa, atakuja kupiga naye story. Evelyn, mambo? Uko poa?
Salama za kwako? Salama kabisa.
Shwari kabisa.
Salama.
Hongera na majukumu. Vijana tunapeana hongera na majukumu, sio pole ya majukumu.
Asante, nashukuru sana.
Sawa sawa.
Mm.
Namfahamu Evelyn kama naweza sema mmiliki pengine wa Sleep Off Now, lakini kabla Sleep Off Now Evelyn alikuwa na maisha yake. Natamani kumfahamu Evelyn, historia yake kifupi, wapi alipozaliwa, kasoma wapi, maisha alikuweje, kwa sababu kuna watu wanaamini ili upate mafanikio lazima utoke kwenye familia iliyofanikiwa. Watu wanaamini hivyo, na kuna wengine wanaamini waliofanikiwa wametoka kwenye familia ambazo hazina mafanikio, kwa hiyo walijisacrifice kwa ajili ya kuja kusaidia familia zao. Kwa Evelyn ikoje?
Mimi kwanza ni mkazi wa Mara, nimezaliwa Tarime na nikasoma huko huko Tarime primary na baadaye sekondari ndo nikaenda Korogwe Girls Tanga, na nilipomaliza O level, A level nikarudi tena kule kule Musoma, kuna shule fulani inaitwa Koaki, nikasoma A level.
Yeah.
Nikamaliza, nikafanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Mlimani.
Okay.
Ehe.
Kabla ya kufika chuo kikuu, tukianzia kwenye elimu yako ya msingi, elimu ya sekondari mpaka unakwenda chuo, tunafahamu elimu zetu za Kiafrika, hususan tunazungumza na Watanzania ambako ndiko tunatokea. Tumekuwa tukiona jamii ambazo mwanafunzi anasoma darasa la kwanza, la pili, la tatu, kapata shida anashindwa kuendelea na masomo. Mwingine anafika form labda darasa la saba, anatakiwa kwenda form 1, kashindwa kuendelea na masomo kwa sababu kuna changamoto kadha wa kadha, aidha kimaisha na vitu kama hivyo. Kwako elimu ilikuwa inakwenda kama inavyotakiwa au kuna wakati ulikuwa unafikia unapata changamoto kidogo?
Mimi kwa upande wangu kwenye elimu sijapata changamoto.
Hongera sana.
Asante, nimeanza straight kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6.
Yeah.
Sijawahi hata kurudia wala kurisiti, sijawahi. Kwa hiyo na nilipomaliza form 6, na bahati nzuri pia mwaka tuliomaliza form 6 mwaka 2006 tukafanikiwa tena kujiunga na chuo kikuu mwaka huo huo. Kwa hiyo hata sisi hatukukaaga nyumbani.
Kwa hiyo ilikuwa unavyomaliza unakutana na elimu unayohitaji.
Ehe.
Okay, hakukuwa na changamoto nyingine yoyote labda kuhusiana na masuala ya kifamilia, labda kiuwezo, kwenye masuala mazima ya elimu haijawahi kutokea labda kuna kipindi unatamani kufikia kwenye kitu ambacho ulikuwa unahitaji ukifikia, lakini kutokana na uwezo wa familia unashindwa ukifikia. Haijawahi kutokea hali kama hiyo?
Kwangu mimi kwa kweli sikupata changamoto hizo.
Inaonekana umetokea kwenye familia ya kishua sana, maana kila kitu kwako kilikuwa poa.
Sio akishua, ila babangu alikuwa anajiweza yani kiasi fulani.
Okay.
Kwa hiyo hatukupata shida kwenye mambo ya elimu, tumeenda straight kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Labda changamoto niliyokuja kuipata ni baada ya kumaliza degree yangu ya kwanza hapo UD.
Okay. Na wakati unachaguliwa kwenda UD ulikuwa unakwenda kusomea nini sana?
Political science.
Political science. Okay. Political science, kwa asiyefahamu anataka kufahamu political science ni nini? Mimi anasikia tu political science, political science. Haelewi kitu.
Political science maana yake ni sayansi ya jamii. Kwa hiyo tunajifunza vitu kama hivyo, na pia ndani ya political science kuna mambo pia ya administration, kuna mambo ya HR. Kwa hiyo ni vitu vingi vipo.
Kwa muda gani umeisoma hiyo kozi na haikuwa na changamoto zozote ambazo ulikuwa unakutana nazo?
Nimesoma kwa muda wa miaka 3, nikamaliza nika graduate. Yani sijawahi kufeli nikasema sijui nimerudia, hapana. Yani mimi namshukuru Mungu kwenye masomo nimeenda straight forward.
Sawa. Girls mimi nafahamu wanavyokuwa chuo wanakuwa na mahitaji mengi sana. Hata watoto wa kiume wako hivyo, lakini girls inakuwa sana. Na wengi waga wanajihusishaga na vishughuli vya hapa na pale kuingiza hela na vipi. Kipindi huko katika njia, safari yako yote ya masomo, primary sitaki kuweka sana, tuanzie sekondari hapa mpaka chuo. Haukuwahi kufanya fanya vibiashara kidogo? Kwa sababu unasema unapokuja kuwa mfanyabiashara mkubwa baadaye, manake mwanzoni ulikuwa na element hizo za kuonesha ulikuwa na ujasiriamali kidogo hivi. Ukuwahi kufanya hizo shughuli wakati uko chuo au sekondari?
Mimi binafsi sikuwahi kabisa kufanya ujasiriamali, ila isipokuwa nilivyokuwa mdogo, darasa kama la 4 hivi, mamangu alikuwa na duka la vifaa vya ushonaji.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo pale dukani kulikuwa kuna fundi anashona lakini nguo za watu za kuvaa. Sasa mimi nilikuwa ninapenda sana kushona yani.
Yeah.
Kwa hiyo namwangalia jinsi anavyoshona, akitoka pale kama hayupo mimi naingia kwenye cherehani yake. Akirudi anakuta nimevunja sindano, nimeharibu, ananigombeza huyo dada.
Yeah.
Lakini sikomi, yani nikimwona tu ametoka naingia pale kwenye cherehani. Kwa hiyo yani ndo nikawaga nafanya mpaka nikajikuta nimejua kushona bila hata kufundishwa. Sikuwahi kufundishwa kabisa cherehani.
Okay. Sawa.
Na hapo nilikuwa yani mdogo, yani primary ile.
Mm.
Baadaye sekondari nikaenda boarding, kwa hiyo nikawa sijajihusisha tena na mambo ya cherehani.
Mm.
Sasa nilipokuja kumaliza degree yangu mwaka 1999.
Mm.
Tukawa tumemaliza degree lakini ajira sasa ndo changamoto.
Kasheshe hapo. Mhm.
Sasa nikawa nawaza mimi sijawahi kufanya biashara, nitaweza kweli?
Mhm.
Afu nani sasa kwanza atanunua? Yaani nikawa na sijui ni kitu gani natakiwa nikifanye.
Kwa hiyo una wazo la kufanya biashara lakini hujui unaanzaje.
Yes, na sijui ni biashara ipi.
Mhm.
Natamani kujua waliofanya biashara wenyewe wamefanyaje mpaka wakafika hapo. Kila ninayemuuliza ananiambia unatakiwa uwe na idea yako kwanza, yaani wewe unapenda kitu gani, ili hata ukipata changamoto unaweza kuiovercome. Tofauti na nikikupa tu idea ya biashara wakati wewe hauna interest, hauwezi kusogea. Ila nikawa yani siwaelewi bado. Kuna siku kuna rafiki yangu alikuja nyumbani kwangu, kuna mapazia fulani nilikuwa nimeya design, yani nilinunua kitambaa nikampelekea fundi, ila mimi ndo namdirect fundi, nataka nishonee hivi na hivi, niwekee hivi na hivi hivi, akanitengenezea.
Mm. Yeah.
Nikaja nikaweka kwangu. Huyu rafiki yangu akakuja, akaniambia mapazia mazuri umetengeneza wapi? Nikamwambia nimetengeneza mwenyewe, idea yangu nimemwelekeza fundi kanitengenezea. Hey, akasema hivi unajua lakini una interest na hivi vitu, kwani usifanye hii kazi ya kutengeneza mapazia, kwani usifanye?
Mm.
Ila mimi nikawa nawaza sasa nani atanunua? Afu najiona mimi kwanza siwezi. Basi nikakaa. Sasa mwanangu alivyofikisha miezi hiyo 4, nikasema lakini yani tu ni wazo lilikuja from nowhere. Mimi tangu mdogo pia ninapenda mashuka, yani mashuka yani mazuri, yani nilivyokuwa mdogo namwambia mama, na mimi pia ninataka chumbani kwangu, yani kitandani kwangu na mimi nitandike shuka zuri linalofanana na foronya zake.
Mm.
Yani ndio hivyo nilivyokuwa tangu udogo.
Mm. Safi.
Kwa hiyo yani mimi nilikuwa nikiona vile naenda madukani vitambaa vile vya nguo vya tetron vile. Mfano kama shuka langu liko hivi lina ublue hapa, nitaenda nitatafuta kitambaa cha tetron chenye ublue hivi, nachukua nampekea fundi, namuelekeza nataka nishonee foronya za hivi.
Yeah. Yeah.
Alafu nikija kitandani kwangu nikitandika pamoja na hii, wewe ukija unaweza kufikiri vyote ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja. Kumbe umeungaunga.
Yani nilikuwa ninapenda lakini sikuwahi kuwaza yani chochote.
Sasa.
Sasa siku hiyo nimekaa ndo nikaanza nikamwambia mume wangu nimewaza kitu, ninataka nifanye biashara lakini niwe nashona mwenyewe. Nishone maduvet cover, nishone foronya za kila aina, nishone mashuka ni design. Kwanza mume wangu alicheka sana. Akasema wewe unaweza kushona, yani kwa jinsi zao alivyokuwa ananiona.
Mm. Yeah.
Nikasema yeye naweza, yani alicheka kuamini kwanza kama ninaweza.
Kwa nini hakukuamini? Kwa sababu wewe umempa wazo. Alafu wewe unampa wazo ambalo unaamini kabisa kwamba yeye ndo baba sasa, alafu nampa wazo ambalo yeye ndo msimamizi mkuu, afu aliamini.
Ngoja kwanza nikwambie, unajua kuna ile hali fulani imejengeka. Kwanza zamani tulikuwa tunaona watu wale wanaoshona cherehani ni wale watu ambao kwanza ni kazi za watu ambazo hawajasoma. Unakuta mtu amesoma labda hadi la saba, maisha yake magumu, ndo akaenda akashona nini cherehani.
Watu ambao maisha hizi mentality anaitaga nani mtaani?
Yani zipo, yani sijui tu inakuwaje. Yani watu, yani mara nyingi wewe hata jaribu kuangalia, yani utakuta mtu ameshindwa la saba, unasikia ndugu yake anasema ngoja nimtafutie cherehani ashone. Umeona? Yani huwezi kusikia mtu amesoma hadi chuo kikuu afu anasema eti ngoja nimnunulie cherehani ashone. Umeona?
Niliwahi kumuuliza mtu mmoja, unawafahamu madesigner wakubwa wanaofanya sisi tuvae nguo tunang'aa duniani, unavaa nguo ina brand kubwa, alafu uliza maisha yao wanaoishi na vipato wanavyomiliki. Mzee wangu utalia. Wewe utafanya kazi miaka 6, utakuwa unapokea mshahara kila siku, lakini huwezi kufikisha kipato hiko. Kwa kila kitu kina uthamani wake ujue.
Kina uthamani wake.
Yeah.
Sasa mimi kwanza zewe nilivyokuwa Yani tu muonekano, yani mtu akiniona ananichukulia yani class fulani hivi, umeona? Afu anaona wewe cherehani yani hauwezi. Afu anaona pia ni kitu cha low, yani wewe umesoma mpaka chuo kikuu, afu tena uanze kushona cherehani, how comes?
Auendani
Yani inakuwa ehe, uwe una kazi nyingine kubwa, kwa sababu hata mimi baba yangu mwanzo nilivyomwambia ni alikuwa anasema cherehani, yani umesoma hiyo miaka yote unaenda kushona cherehani, afu hayo mashuka nani atanunua?
yani kwamba anakuona una elimu fulani ambayo ulikuwa unatakiwa labda ukikaa sehemu. Unaona sasa
Maana mtu akishanunua shuka moja hadi aje anunue lingine ni lini? Yani hata babangu mwenyewe unamuona kabisa alikuwa disappointed, anasema yani amekusomesha alafu kazi gani hii tena?
hiyo inakujengaje moyoni, kwa sababu wewe ndo mwenye kitu chako.
Ehe. Mimi mwanzo sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa nimeshaamua na nimeona nimekaa nyumbani, nina degree yangu ndio nipo nyumbani siingizi chochote.
Yeah.
Mwanzo mume wangu nilipomwambia alicheka, ila lakini akasema sawa. Tukaenda kweli Kariakoo, akanunulia cherehani, tukanunua cherehani overlock, tukanunua, tukarudi nyumbani na material tukanunua. Akasema haya, kazi ni kwako, tuone kama kweli unaweza.
Sasa si ulikuwa unataka hivi hapa.
Ehe. Sasa na mume wangu akawa yeye anasafiri kikazi. Alivyosafiri mimi hata vipimo kwa kweli nilikuwa sijui, ila nilikuwaga na mashuka yangu yale ya Uganda. Kwa hiyo kitu nilichokuwa nafanya, nachukua shuka langu ile naunganisha na vitambaa vyangu ndo nakata. Yaani ndo hivyo nilivyofanya. Mimi sijapata ideas kwa mtu, labda nimeona mtu anafanya hivi ndo nikachukua idea, hapana.
Au kufundishwa.
Yaani from nowhere, asijafundishwa. Yaani nilikuwa navitoa vitu vyangu mimi mwenyewe akilini.
Kipaji kikubwa sana hiko. Nini kipo kichwani kwako mpaka unaweza kufanya hivyo? Wengine hatuwezi aisee. Unadhani una kitu cha ziada?
Yaani ninahisi nina kitu cha ziada, lakini hapo mwanzo nilikuwa sijui kama ninacho.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikafanya hivyo, nikamaliza, nikatandika, nikapiga picha, nikamtumia mume wangu, akasema ni wewe ndio umefanya hivi kweli? Nikamwambia haya mashuka mbona kama yale yanayotoka China. Hey, akasema basi kumbe unaweza, hongera. Nikamwambia asante. Kwa hiyo
Uliibebaje kwanza hiyo hapo? Kwa sababu kwanza alionyesha hali kwamba wewe unashona hapo, akaenda kapeleka, afu umefanya kitu kakiona sasa ni mpaka amekuwa excited. Uliibeba vipi? Kwa sababu unajua mara ya kwanza ulikuwa unaona kwamba huyu mtu inabidi nimwaminishe, afu umejikuta umemwaminisha na kaamini.
Yaani ilinipa moyo kwa sababu niliona kumbe naye yani amekuwa excited na ameona ni kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimedesign seti zangu kama 4 sijui 5, nikawatumia marafiki zangu tu wachache kwenye WhatsApp. Nikashangaa wengi wanapenda na wengi wanakuwa excited. Hizi ni za kwako au ni za China? Nikamwambia nimetengeneza mimi mwenyewe, wakazipenda wakanunua. Waliponilipa tena nikanunua material nikatengeneza, nikaona watu wanazidi kupenda. Na mimi kipindi hicho hata Instagram nilikuwaga sipo, maana Instagram nilikuwaga naona nikiingia Instagram watu wanatukana tu matusi. Kwa hiyo nikawa hata Insta siingii kabisa.
Sasa nikaposti kitu changu nikakutana na kukutana nayo.
Yaani mdogo wangu akaniambia hivi, ungekuwa unatangaza kazi zako Instagram utapata wateja. Sasa mimi najiuliza huko Insta mimi nitaweza kweli jamani? Huko Insta naona tu watu wanatukana tukana, mimi naona siwezi. Akasema hamna, we post, hata mtu asipo like we post tu.
Yeah.
Kwa hiyo nikapost. Na huwezi amini mimi account yangu ya Instagram nimeanza zero. Yaani sijawahi kununua account ya mtu ina followers nyingi, hapana.
Yeah.
Yaani from zero. Nikaanza kuwa na posti na naona watu wengi wanapenda, watu wanakuja, nikaona kumbe hichi ni kitu kizuri.
Safi.
Baadaye nikahamia kwenye hivyo vi bedding set vya watoto wachanga, maana nacho ni kitu kigeni kabisa, yani ambacho nilikuwa sijakiona kabisa kwenye maduka ya watu.
Yeah. Hapo ulikuwa na ofisi uko nayo sehemu unafanya hizo shughuli au?
Hapana, nilikuwa tu nyumbani, nilikuwa sina ofisi hapo. Nilikuwa nashonea nyumbani, nafanya kila kitu nyumbani. Nikimaliza tu na advertise, wateja wakitaka wanapelekewa.
Yeah.
Ndio hivyo nilivyokuwa nafanya.
Unafanya delivery.
Nafanya delivery. Basi nikaendelea kufanya hivyo, baadaye nikaona hizo bedding sets za watoto pia italeta impact kwangu kwa sababu sio kitu cha watu wengi.
Yeah.
Na nilivyoanza kuadvertise nikaona pia wateja wengi wanapenda. Na huwezi amini mimi naweza kuwa nimekaa hapa, yani ninawaza kudesign shuka, nikikaa akilini mwangu, yani naanza kupata picha. Na nafanya hivi, hapa nitafanya hivi. Yani nikikaa, yani napata imagery humu kichwani kwangu.
Yeah.
Kitu hichi nataka ni design, yani ndio hivyo inavyotokea. Na ninajaribu, naona nimeweza. Nikiweza nikiadvertise naona wateja wamependa zaidi. Kwa Kwa hiyo ndo nikaanza hivyo biashara yangu kidogo kidogo. Na baadaye sasa kuna siku moja rafiki yangu mmoja akaniambia, Eva, kwa nini usianze kufanya na mapazia? Mapazia sio kazi, anza pia kufanya, maana mashuka na mapazia vinaendana.
Sure.
Nikasema mimi, lakini nikasema ngoja nijaribu. Nikaanza kweli na mapazia kidogo kidogo, nikaona mwitikio pia watu ni mkubwa kwa kile ninachokifanya, pia watu wanapenda. Kwa hiyo ndo hivyo biashara yangu jinsi ilivyokuwa, lakini mwanzo pia, ila mwanzo kwa kweli wa biashara ni mgumu, sio mrahisi.
Sana. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, bado unaitazama Jagina, na nimekwambia tuko na mwanadada anaitwa Evelyn ama Eve, wengine wanamuita hivyo, kutoka Sleep Off Now, au sio bana? Na ana vitu vingi sana. Amejaribu kuzungumza jinsi ambavyo alivyoanza kupita kwenye elimu yake mpaka kuja kufikia kwenye mapenzi yake kuyabadilisha kuwa biashara, si umeelewa? Yaani kitu alichokuwa anakipenda mwenyewe na wenzio akapenda akakifanya kuwa biashara. Lakini mwisho wa siku sasa tunamfahamu ana kitu kinafahamika kama Sleep Off Now. Kilizaliwa zaliwa vipi Eve? Ilikujeje kujeje Sleep Off?
Sasa nilipofungua page yangu ya Instagram nilikuwa natumia hivyo hivyo jina langu Evelyn.
Evelyn.
Baadaye biashara ikaanza kukua. Sikio mume wangu akasema ila inabidi uwe na jina la biashara tofauti na jina lako.
Sababu kina Evelyn mko wengi ujue.
Yes, sasa hapo nikaanza kuwaza tutahitaji hapo tunashauriana. Mimi nawaza hata sioni jina. Bedsheet, mume wangu akasema bedsheet itakuwa watu wengi. Tafuta kitu chako cha tofauti, yani sina idea. Mume wangu akaja tu from there akasema tuseme Sleep Off Now, Sleep Off Now unaonaje? Nikasema hilo jina ni zuri na ni unique.
Limekaa.
Ehe, kwa ndo nikabadilisha pale kwenye page yangu as Sleep Off Now.
Oh.
Ndo hapo ilipoanza.
Hiyo ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ni kama maana hii kazi imeanza 2015. Ni 2015 ila mwishoni.
Mwishoni. Okay. Sawa. Na wakati unaanza na hii Sleep Off Now, unaanza kuipresent, ulikuwa bado hauna ofisi.
Nilikuwa sina ofisi.
Okay. Na kipindi hicho ulikuwa una design vitu ambavyo unanunua somewhere, kama hivi ni vitambaa, unatengeneza mashuka.
Ehe, ndio.
Lakini muonekano wa sasa hivi ni tofauti kabisa, sio kama vile ambavyo ilikuwa zamani.
Ni kweli.
Nini kilisukuma mpaka ukafikia kwenye level hii uliopo sasa hivi?
Baadaye sasa mume wangu akaniambia natakiwa ni extend biashara yangu.
Yeah.
Kwa sababu ilifikia hatua nilikuwa napata wateja wakubwa wakubwa, yani hadi mimi mwenyewe saa ingine nashangaa huyu mtu amekuja kweli kununua kitu changu. Sasa mume wangu akasema bi, pia biashara yako iweke kwenye level fulani hivi ambayo mtu yoyote ile anaweza akaja akanunua kitu kutoka kwako.
Sure.
Na akasema the way utakavyo i-brand biashara yako ndivyo na wateja wa aina zote watakufuata. Umeona? Kwa ndo tukai upgrade, nikawa nimetafuta tena duka, nikaanza registration za TRA, nikafanikisha kila kitu, nikafungua duka langu hapo Kijitonyama.
Kijitonyama. Okay.
Lakini pia duka lile halikuwa kubwa sana. Na pia biashara ikazidi tena kukua, wateja wakawa wanakuja wengi. Yaani watu wakija wanasema jamani, kaduka haka ni kadogo sana. Sleep Off Now, yani umeshakuwa brand kubwa, tafuta duka kubwa jamani. Ndo nikatafuta hapa sasa, nikahamia hapa.
Okay. Unakumbuka mtaji ulioanza nao?
Mimi kiukweli nilikuwa kwanza ninaogopa sana biashara. Nakumbuka mara ya kwanza mume wangu aliniambia hivi anipe milioni 2 nifanyie biashara.
Aha.
Nikaanza kuwaza. Kwanza nikawa nawaza akinipa nikishindwa. Yaani unajua ile afu unakuwa na mawazo mabaya, mawazo mabaya kujikatisha tamaa. Nasema nikishindwa hapa nianze kusema nilikupa hela ukashindwa biashara. Yaani nilikuwa nina mawazo mengi humu kichwani mwangu, naona milioni 2 hapana.
Yeah.
Mimi tu nikamwambia ninunulie cherehani alafu nipe 200,000 tu.
Kwa 200,000 ndio ilisababisha yote.
Kwa hiyo akanipa 200,000 tu, ndo nikaanza kuuza mashuka kidogo kidogo.
Sawa sawa.
Nikiwauzia watu wakinilipa nanunua tena mzigo mwingine, na nikishanunua mzigo mwingine tena nikiuza, yani ndo hela hizo zikawa zinajizungusha humo humo.
Sawa sawa.
Ndo baadaye nikaja na mara ya kwanza mimi nilikuwa sioni kabisa hela, kwa sababu ulikuwa unaniuliza una shilingi ngapi benki, sina hata shilingi. Yani na matumizi, yani unakuta labda nimenunua vitu sina hata akiba. Sasa nikawa nasema hivi, hao watu wanaofanyaga biashara wanafanyaje hadi wanafanikiwa, mbona mimi sioni?
Unaona kama wana kitu cha ziada hivi.
Yani sioni yani. Na hapo nilikuwa sijai kufanya biashara kwa kweli, nilikuwa na yani ninaona ninakuwa frustrated, maana naona biashara yani sielewi.
Lakini kumbe ni mimi kwa sababu naona nilianza na mtaji mdogo sana. Kwa hiyo kiasi kwamba nilikuwa siwezi kuona hela ninayoipata. Sababu hela yoyote ile unaoipata unawaza ununue tena mzigo mwingine ili mteja akija akute oda ipo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nikajikuta sina hela za kuweka, sijui nina akiba hapana. Ila baada ya muda fulani kama baada ya miaka 2 ndo nikaja kushangaa nimekuwa na hela. Yaani najiuliza hizi hela zimetoka wapi? Kumbe ni vile nilikuwa nikiuza situmii naongeza tena humo humo, naongeza tena kununua material.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta mtaji wako unazidi kufanyaje?
Yeah.
Kukua. Ehe.
Biashara unaoifanya Evelyn ni biashara ambayo haitoki kila siku, maybe naweza nikasema hivyo, na hata kama inatoka basi inaweza katoka leo na kesho, afu kesho kutwa na mtondogo ikasimama. Tofauti na uuzaji labda wa nyanya, mafuta, sukari, kila siku watu wanakula. Changamoto ambazo unazipitia kwenye hii biashara sana sana ni zipi?
Changamoto, mimi kwanza kitu nilichojifunza, maana hii biashara nimeifanya sasa hivi na miaka 6.
Ndio.
Changamoto kwanza niliyojifunza kitu, nilijifunza kuwa katika biashara kama hii sio lazima uuze kila siku.
Mm.
Hata saa ingine unaweza ukakaa wiki haujauza. Lakini pia kuna siku zingine inatokea unauza zaidi ya ile hata ambavyo ungeuza wiki.
Mm.
Ndio hivyo biashara zetu tunavyozifanya. Ila mwanzo nilikuwa naogopa sana, nawaza itakuwaje nini, ila sasa hivi nishazoea. Kwa hiyo najua hata nisipouza leo basi kesho nitauza, au nisipouza kesho basi Mungu atanipa hata siku nyingine.
Sasa.
Na namshukuru Mungu tangu nimeanza kufanya biashara kweli leo naweza nisiuze, lakini kesho kutwa nikapata mteja mwingine wa hela nyingi zaidi ambaye akakompensate hata hiyo wiki nzima.
Mm. Sawa. Kwa yule ambaye anaisikia tu ama anaona tu kwenye mtandao Sleep Off Now, akikutana na hiyo kitu ajue kwamba Sleep Off Now inahusika na kitu gani sana sana.
Anatakiwa ajue Sleep Off Now tunahusika na kuuza mashuka.
Mhm.
Mashuka ya vitanda vya watoto wachanga kabisa, ya watoto wakubwa kidogo na watu wazima, yani wa rika zote.
Yeah.
Na pia Sleep Off Now tunapamba manyumba ya watu kwa kuwawekea mapazia, mabomba, yani siku hizi watu hawataki shida.
Mm. Sure.
Mtu amejenga nyumba yake, anakuita, uchukue vipimo, yeye anachotaka umkabidhi nyumba yake ikiwa imewekwa mapazia kila kitu. Hataki zile stress juu atafute mabomba afanye, hapana.
Sio nikanunue mapazia yale.
Ehe, kwa hiyo sisi ndo hizo kazi tunazozifanya.
Okay. Hizo ndo kazi ambazo zinafanywa na Sleep Off, au sio? Sleep Off Now. Sawa. Lakini watu wanaolala na kupenda vitu kama hivi hawako Dar es Salaam tu. Tayari umeshasema imekuwa brand kubwa na unahitaji kuextend, au sio? Vipi kwa mikoani?
Mimi biashara yangu the way ninavyoifanya na advertise sana online.
Mm.
Na mimi napata wateja wengi sana, yani ndani ya Tanzania na wengine nje hadi ya nchi.
Mm.
Sijui Rwanda, Kenya, Uganda, yani natumaga mizigo sana. Pia yani na wateja wangu na wananiona kupitia online.
Yeah.
Kwa hiyo kusafirisha mizigo ndani ya nchi nafanya pia sana. Maana yani mfano kama Instagram, watu sijui wa Mwanza, Mbeya, wote wanakuona na wanakufuata.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo kitu ambacho nimekifanya sana ni kuadvertise biashara yangu ili iweze kujulikana pote.
Sawa sawa. Kwa hiyo mikoani maana yake ni unajulikana lakini kwa mtindo wa delivery, lakini hakuna mawakala wala ufikirii kuweka mawakala.
Hakuna mawakala.
Maana kampuni lazima iwe kubwa.
Tutaweka, mawakala tutaweka kwa baadaye, ila kwa sasa hivi siwezi kusema kuwa naweka wakala, kwa sababu pia usimamizi wa hii kazi sio mdogo.
Mm. Okay. Hakuna labda kitu ambacho kina kuwia vigumu sana ukiachana na changamoto nyingine uko unazungumzia ambayo inafikia kipindi mpaka unaona hii biashara mimi ingewezekana niachane nayo tu, niendelee na maisha mengine.
Yaani changamoto katika biashara zipo, yaani kuna saa unakuwa disappointed, yaani mpaka hadi unatamani uache.
Mm.
Ila ni kitu kimoja tu nilijifunza, maana kuna wakati nilikuwaga nakata tamaa, namwambia mume wangu, mume wangu ananiambia biashara unatakiwa ujipe moyo, bila moyo hauwezi kusogea.
Mm.
Afu hata kama leo haujauza, ipo siku nyingine utauza. Kwa hiyo unachotakiwa usikate tamaa, wewe songa mbele.
Sure.
Na ndio maana mimi kitu nilichojifunza kuwa ukitaka kufanya biashara usiige kitu. Fanya kile kitu ambacho unakipenda kutoka moyoni, kiasi kwamba hata ikifika wakati mgumu hakuna masoko, wewe hauwezi kuwa disappointed.
Mm.
Mimi mfano ikifika kipindi sina kabisa oda za wateja, wateja sina, yani huwa nakuwa nimekaa naanza kucreate vitu vipya. Yani ndo unaona, yani nakaa na ideas. Na sasa hivi nifanye kitu gani ili nikikiadvertise watu wakipende. Kwa hiyo ndo hivyo vitu ninavyofanya.
Yeah.
Lakini mfano ningekuwa nafanya kitu ambacho sio hobi yangu, Nikikosa wateja sidhani kama naweza kuwa na ideas za kusema sasa hivi natakiwa nifanye hivi na hivi, hapana. Yaani na mimi navunjika moyo kabisa.
Sure.
Lakini kitu ambacho nimejifunza ni kutokata tamaa, maana biashara pia sio rahisi. Biashara kwa kuiona hivi ni rahisi, ila kuingia mwenyewe practice biashara sio rahisi.
Wanasema uondo wa ngoma uingie ucheze.
Yaani sio rahisi. Hata mimi mwenyewe nimepitia changamoto sana. Mimi kuna kipindi hicho nilivyoanza biashara nilikuwa na mtoto wangu ni mdogo, miezi 4, ninambeba mgongoni, ninatembea naye kila sehemu na ni mzito. Nikirudi nyumbani nimechoka. Hapo kipindi hicho hata gari sina. Mizigo nabeba kichwani. Napanda daladala nikifika nashusha nabeba mizigo yangu kichwani, nazunguka nayo na huku nimebeba mtoto mgongoni.
Du.
Lakini mtu kwa watu wanaoniona sasa hivi yani hawawezi kujua kama mimi nimepitia huko, umeona?
Na kipindi hiko pia kumbuka na ile elimu yako ulikuwa na degree yako.
Na nilikuwa na degree, umeona? Lakini yani mimi nakumbuka kuna siku nilikutana na dada mmoja tumesoma naye, anaendesha gari yake nzuri tu, tumemaliza naye UD hapo. Yani nikajisikia vibaya, nikasema jamani, yani huyu nimesoma naye lakini mimi ndo kwanza niko hapa natembea na miguu, napigwa na jua kali huku nimebeba mtoto mgongoni, yani sielewi future yangu inakuwaje. Na hapo mwanzo unajua nilikuwa sielewi kwa kweli ninapoenda.
Yeah.
Sababu pia nilivyoanza biashara nilikuwa naona mimi sijui kama nitafika mbali kwa kweli. Maana sijui biashara inafanyaje. Alafu nawaza hao wateja nitawapata wapi? Yaani nilikuwa nina mawazo sana kiukweli.
Da, lakini umepitia changamoto nyingi sana na pengine unawezekana kuna vingine ulikuwa unajifunza kutokana na zile njia ambazo ulikuwa unapita.
Ni kweli. Lakini nilikuwa ninajipa moyo.
Na ndio maana yeah.
Nikasema lakini naamini hata mimi siku moja nitakuja kusimama.
Yeah.
Umeona? Lakini sasa hivi kuna mtu mwingine nikimsimulia, yani haamini kama hivyo vitu kweli mimi nilivipitia.
Sawa.
Namwambia usinione hivi, mimi nilikuwa nambeba mtoto wangu yule mdogo nazunguka naye Kariakoo, naenda hadi Posta na hapo hamna daladala, unatembea na miguu. Na mtoto nimembeba mgongoni na nina mzigo tena.
Okay. Sawa. Kuna msemo ambao Waswahili wanasema na wazungu waga wanazungumza kwa Kiingereza, mimi nitaongea Kiswahili. Wanasema kwenye mafanikio ya mwanamke kuna mwanaume. Tukiachana na ule mtaji wa 200,000 na kununuliwa cherehani, inawezekana pia shemeji alikuwa amehusika kwa kiasi kikubwa sana kwenye mafanikio yako, uongo?
Yaani sana sana ananishauri, ananitia moyo, yani hivyo ndo vitu kwa sababu mimi
Lakini si yeye ndo saksida?
na yeye pia amechangia kwa sababu kama jina la Sleep Off Now yeye ndo amelitoa, umeona.
Sasa kumbe umeona sasa.
Na saa zingine pia huwa nilikuwa nikikwama kuna vitu vyangu, mfano mwanzo kutangaza matangazo yale ya sponsor ilikuwaga yani hauwezi kutumia simu, lazima kompyuta, sijui mnafanya hivi.
Computer, yes, nakumbuka.
Sasa mimi hivyo vitu nilikuwaga siviwezi.
Yeye ndo alikusaidia.
Kitu nilichokuwa ninafanya, yani mume wangu ndo anajua kila kitu. Yeye ndo ana
Aya, ikitokea saizi ana shida anataka kiasi fulani. Mama nani vile?
Kendrick.
Mama Kendrick, nahitaji labda shilingi 200,000, kuna jambo nataka nilifanye hapa. Uko tayari kutoa?
Natoa sasa, kwa nini sitoe? Maana yeye mbona pia alisacrifice sana kwa ajili yangu.
Kuna watu wabishi, kila mtu na mali zake. Unajua kukutana na hizo?
Yani na yeye pia kwa kweli amesacrifice sana, ikafika kipindi akaachia gari yake. Yeye mume wangu akawa tu anapanda nani, anapanda sijui mwendo kasi, yani hana shida. Akaniachia gari ili niwe nafanyia biashara. Kwa hiyo mimi ndo nikawa natembea ile gari kila mahali. Ambapo mwanaume mwingine yani hawezi, yani akuachie gari afu yeye awe anapanda daladala. Wanaume wengi hiyo kazi hawawezi.
Sure, mimi mwenyewe siwezi.
Lakini mimi mume wangu aliweza.
Mimi natoa gari yangu nimpe mke wangu atembee, mimi nalipa daladala.
Aliniachia.
Sasa ile heshima ya mimi kuwa kuitwa baba mwenye gari kwa maana nyumba sina. Mjini kuna baba mwenye nyumba na baba mwenye gari.
Kwa sababu naona pia naye aliona future ya biashara, hii biashara ni yetu, sio yangu.
Yeah.
Yaani naye hana ubinafsi.
Sawa.
Umeona?
Hongera sana bana. Kwa wanawake wanaokutazama hivi sasa kupitia kipindi cha Jagina ITV Super Brand, una nini ambacho unawaambia? Kwa sababu nimeona wewe kama una kitu, kuna wengine pia waga wanapewa mitaji kama hivyo, lakini bado wanashindwa kusimama kwa miguu yao miwili. Nini unawaambia, labda wajifunze nini kutoka kwako ambacho wewe unacho na ni special, kuna wengine wanashindwa kuwa nacho? Nini ujumbe wako kwao?
Kwanza kitu cha kwanza, yani unatakiwa ujitambue. Alafu usipende maisha ya kuigiza, ishi maisha yako.
Yeah.
Umeona? Mi naona pia kitu kingine kinachowafelisha wengi, yani nia ile. Na mtu yani anataka afike level fulani, ajione yeye amekuwa mtu fulani, hawezi kufanya vitu fulani.
Yeah.
Umeona? Vitu ambavyo yani ukivifikia katika maisha havina faida. Umeona? Katika biashara unatakiwa uwe na nidhamu pia ya biashara.
Sure.
Yani heshimu pesa unaoipata.
Na pesa unavyoipata, yani unatakiwa ujue kuwa matumizi yanatakiwa yawe madogo kuliko kile unachokipata.
Sure.
Sio unapata kidogo afu matumizi yako ni makubwa, yani ni una over.
Kweli.
Kwa hiyo hiyo itakuletea shida, unajikuta hata hela ile ya mtaji umekula, yani mtaji faida mpaka mtaji umekula, na saa nyingine unakuta hata ya mtaji nayo haipo tena, unaanza tena kukopa tena, ambapo ndo tena kitu ambacho kinakuletea shida zaidi.
Sasa
Lakini naona ukiwa na nidhamu ya pesa unaweza kufika mbali.
asante sana Evelyn, na imani watakuwa wamejifunza na wamesikia na kutazama kile ambacho umeweza kuwashauri. Kitu ambacho nimejifunza kutoka kwako ni ile kauli ya kusema wasomi wanaotoka kwenye vyuo vikuu wasisubiri ajira, waje walete solution.
Ni kweli.
Ndio alichokifanya huyu hapa. Yeye katengeneza ajira kwa watu. Si umeajiri?
Na watu wanafanya nao kazi.
Umeona sasa? Ungesubiri kuajiriwa maana yake usingetoa ajira. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa ITV Super Brand. Tumejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa dada yetu Evelyn kutoka hapa Sleep Off Now. Anapatikana maeneo ya Mwenge ITV. Mengine mnayaona kwenye namba zake za simu hapo na vitu kadha kadha. Mimi naitwa Twalib Nassor, nite Jagi Boy. Kwa niaba ya wote walioweza kusababisha kipindi hiki, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.